Pole sana ndugu yangu.
Asante sana bro.
Ningependa ujitambulishe kama ambavyo pengine umejitambulisha awali, labda wewe ni nani, ni ndugu yake wangapi au mko wangapi nyumbani na kwako na Carina hao.
Sawa. Kwa jina naitwa Faris Hussein Ibrahim, mimi ni mdogo wake Carina, ambapo alitoka yeye tunafuata mimi Faris na Zahid.
Sawa. Unaweza kutupa historia fupi kidogo? Carina dada yako alikuwa mtu aina gani? Umeishi naye kwenye mazingira gani mpaka mauti umemkuta na tumekuja kumpumzisha katika nyumba yake ya milele hapa Kisutu?
Sister yeye alikuwa ni mtu ambaye kama una shida ni la kulia kwake. Yaani ni mtu ambaye katika family ni jembe ambalo tumelipoteza. Yaani ni mtu ambaye ana upendo, hakuna ambaye kati yetu tunafikia upendo aliokuwa nao yeye.
Ndio.
Na hiyo yote tunaikubali kwa sababu yeye alikuwa anajali tatizo la kila ndugu yake.
Ndio.
Kama ni kwake, hawezi akakubali wewe ushinde njaa au ushinde kitu chochote bila yeye kulishughulikia.
Ndio. Malengo yake kama ulibahatika kuzungumza naye kipindi cha mwisho mwisho cha uhai wake, tunafahamu alikuwa mwigizaji pia, alikuwa na video queen katika baadhi ya video za wasanii. Malengo yake alikuwa yapi kama ikitokea amepona, kama alishawahi kushare na wewe katika hilo?
Na malengo yake ilikuwa ni kufungua biashara. Alikuwa akitoka huko nje alikuwa anasema anataka aje afungue biashara, tuweze kufanya biashara wote kwa pamoja. Kwa hiyo na biashara zake zilikuwa ziko wazi, alikuwa anataka afungue restaurant kwa sababu sister yetu mashallah alikuwa ni mpishi mzuri pia. Apart from nyinyi mlivyokuwa mnamjua kama ni msanii, ila alikuwa ni mpishi mzuri sana.
Ndio.
Kwa alikuwa na nia ya kufungua restaurant. Alikuwa anasema akitoka huko nje twende tukafungue restaurant.
Ndio. Mmeuguza kipindi kirefu sana. Watanzania ambao walikuwa wanafuatilia ni mashahidi wa hilo. Kwa mara ya kwanza wakati tunapokea ugonjwa huu ambao amepambana nao, mimi naita ni kupambana. Kama familia mlipokeaje, na labda tatizo hili lilikuwa lipo mwanzo au tatizo labda kuna mtu kwenye familia ilishawahi kutokea tatizo kama hili au ni
Hapana, tatizo hili hakuna mtu kwenye familia, na ili tatizo hili lilimtokea ghafla na tulichelewa kujua, lakini ilianza ghafla, na yeye mwenyewe alichelewa kujua. Kwa hiyo akawa anajua tu kama ni appendix, akafanyiwa appendix before, kawaga tu fresh, kaishi almost, ikaja kubadilika hali kuanzia ile 2016 hali ikaanza kubadilika, yeye mwenyewe akawa analalamika, anaenda hospitali mwenyewe analalamika, bwana mimi tumbo linaniuma sana, sijui tatizo ni nini. Kwa ndo akaanzia huko kwenda hospitali Kamanda.
kuhusu matibabu ambayo alikuwa anapata hospitalini kama operation? Yanasema mengi mitandaoni kama umekutana nayo, wengine wanasema operation 8, wengine zaidi ya 10. Wewe ukiwa kama mdogo wake na Carina, unaweza kuthibitisha ni operation ngapi ambazo amezifanya Carina mpaka mauti sasa hivi imemkuta tumempumzisha?
Hii ya mwisho ilikuwa ya 30.
Ni 30. Hiyo ni ndani na nje ya Tanzania. Kuanzia 2016 mpaka serious mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi ni 30.
30. So labda 8 au 10 ambazo yanazungumzwa mitandaoni.
Hapana, sio 8 au 10, ni 30.
30. Ili naomba unijibu kama itakuwa ndani ya uwezo wako, kwa sababu linazungumzwa sana kwamba huenda kutokana na kipindi ambacho marehemu Carina alikuwa anaugua na anapambana na huu ugonjwa, kuna baadhi ya imani zinashirikishwa sana, imani tofauti. Kama wanafamilia, hili mmelipokea na kauli yenu labda ni ipi kutokana na hichi kipindi daktari ameshampumzisha? Nyinyi mlikuwa mnaamini katika hiyo imani ambayo inazungumzwa kwamba huenda labda amefanyiwa hivi, amefanyiwa vile, ndio maana ametumia muda mrefu kuuguza kuchukua nauli?
Hapana, kiukweli sisi hatuamini hicho kitu kwa sababu sisi ni Waislamu. Pia tunajua hayo masuala yapo. Tungeweza kuamini endapo labda hospitali wasingegundua tatizo, ndio tungeweza kuamini kwamba huyu kafanyiwa kitu fulani, ila kila tunapoenda hospitali tatizo linagundulika na wanasema anaendelea kulifanyia kazi. Ndio maana kila siku akawa akienda anafanyiwa operation, labda anapata hivi anafanywa hivi.
Ndio.
Hamna mtu ambaye alishawahi kuamini kwamba sisi yetu karogwa au nini kama hizo.
Ndio. Basi sawa ndugu yangu, nilikuwa nataka nifahamu hilo na Watanzania ambao wanafuatilia msiba huu waweze kujua neno lako labda faraja, ikiwa kama kaka kwa ndugu zako, kwa mashabiki wa Carina na watu ambao wanamfuatilia, ni lipi katika kipindi kigumu ambacho mnapitia?
Kweli ni kipindi kigumu sana na ni pain ambayo yani kusahaulika itakuwa ni mtihani katika familia. Ila tunachoomba tu, tunashukuru tu Watanzania, serikali kwa ujumla, wote kwa pamoja waweze kushirikiana kwa namna yoyote ile, za kuchangia mpaka na uweze kumauti kuja kwenye msiba, kushirikiana kwa pamoja, tunashukuru sana.
Ndio.
Lakini swala la msiba kiukweli kwetu sisi ni zito sana sana, na hatujui tunaweza tukazibaje hili pengo kwa sababu ni jembe tumepoteza.
Pole sana ndugu yangu Faris.
Shukrani sana.